Wow, the signs ama saini zenye zinafanyanga mtu aelewe yeye ni nani haswa, ya kwanza ni ndoto. Ndoto ukishajua kuelewa ndoto yako ama kui-understand hiyo ndoto yako ama mandoto zako zenye umekuwa ukiota, zinakudirectingi wewe ni nani kwa huu ulimwengu. Like watu wenye wanakuanga waimbaji, most of them wanaotanga wakiimba ama akiwa mahali, anafanya performance, anashindwa ala, na mimi hata sijaishika microphone itakuwa aje. Haya, lazima uko na kakitu, huwezi amka tu hivi unasema ati nitakuwa mwimbaji. Hakuna. Lazima ikue hiyo kitu ilikukujia kwa ndoto ama unaifeelingi. Na ndio hata uifeel inakuanga once kwa ndoto. Njua ndoto yako. Ukitaka kujua wewe ni nabii ama wewe unafanya kitu yoyote ile, lazima uote ukifanya hiyo kitu. Kama ni mapepo, kama ni kuhubiri, kama ni wagonjwa wakipona, kama yani lazima uote ndio ujue. Hakuna wenye anaweza ati unaenda unaekelewa mikono unapewa ati hiyo ni kipaji. Okay, in the Bible, na nitatafuta hiyo verse na tulisoma na mtu. In the Bible kuna mtu alitaka kununua unabii na akaambiwa, na nitaitafuta ndio niitagi kwa hii video. Akaambiwa hauwezi nunua unabii, ni kupeanwa inapeanangwa. Na inapeanangwa bure na Mungu. Kwa hivyo hutaniambia ati utaenda kanisa uombewe, uwekelewe mikono ama hata miguu ati ndio unabii upewe. Hakuna. Kama hayuko, hayuko. Unaona? Lakini kuna ile kitu yenye Mungu amekupea. Amekupea bure. Hauwezi enda kanisa useme nimepeleka hii sadaka ndio ati nipewe unabii. Hautapewa. Watu wa Mungu wataishi kukuombea waafu wakuchukue pesa yako na wakule. Ndio ni binadamu. Kuna vitu zenye hauwezi nunua, zenye unapeangwa na Mungu bure. Bure tu. Na upeangwi bure tu hivyo. Unapeangwa ifanyishe kazi. Kwa hiyo usipoifanyisha kazi na umepewa bure, wewe ndio utakuwa na ni majibu ya kujibu kwa mahakama ya mbinguni ukifa. Kwa hivyo ukijua chenye uko nacho, fanyishe kazi mapema ndio the best. Usiende kupeana sadaka ati ya kubwa ndio upate unabii ama upeo ufanyange kitu fulani ama ukuwe mwimbaji. Ndio unakutanga mtu hata hajui kuimba lakini anaenda kwa mtu sasa kama mimi namwandikia wimbo, anaenda anaimba. Yaani kwake kwa akili zake na kwa moyo wake hajui kuimba. Yaani hana hiyo kipawa. Juu nyimbo ni kukuja zinakujanga. Itherukaga, yaani zoo boil uko ndani kama maji. Lakini ukiona mtu mwenye anaenda anaandikiwa wimbo.